Kweli kabisa, tatizo la tohara kwa mtoto wa kike na pia ndoa za mapema zimekuwa changamoto kubwa katika elimu ya mtoto wa kike katika eneo hili la wafugaji. Hivyo basi, wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu, haki za watoto wasichana, wanaitaka serikali kukaza kamba dhidi ya wazazi ambao wanahusisha watoto wao katika ndoa za mapema na tohara. Kuhusiana na takwimu, Mwanahamisi, ningelipenda kuzungumza na mmoja wa wanaharakati wa kutetea haki za mtoto msichana katika eneo hili la Pokot Magharibi, Domitila Chesang. Licha yeye kuwa mwanaharakati, pia aliweza kupata tuzo kutoka kwa Malkia wa Uingereza Elizabeth kwa juhudi zake za kuweza kutetea haki za mtoto msichana katika eneo hili la Pokot Magharibi. Hebu Domitila, utuambie, tangu shule kufungwa hadi kufikia sasa, je, umepokea ripoti ngapi kwamba wasichana wameweza kupashwa tohara na ni hatua gani ambayo nyinyi kama wanaharakati mmechukua ili kudhibiti hali hii?
Asante sana Collins. Kwa majina ni Domitila Chesang. Mimi ni mwanaharakati, napiga vita tohara ya wasichana, ndoa za mapema pia, na kuweza ku ensure kwamba wasichana ambao wanatoka kwa hii jamii wanaweza kupata masomo. Tangu shule ilipofungwa tumepata cases kama tatu ya wasichana kutoka different villages ambao wamepata tohara. Wakati kama huu sasa hivi tuko na wasichana wawili ambao wako police cell, walipatikana kama wamepashwa tohara wakati ambapo shule ilifungwa, na pia wakashikwa na wazazi wao, mama wawili na mkeketaji mmoja. So sisi kama wanaharakati tumejitolea kwamba in every other holiday tunafanya kampeni, tunaenda from village to village tukiongelesha jamii, tukiweza kuelimisha kuhusu ubaya wa tohara na ndoa za mapema.
Okay, hebu tuambie sasa hao watoto na kuna wengine ambao wamenaswa kuhusiana na visa hivi ili kudhibiti visa hivi kuendelea wakati wa likizo.
Kunao watoto wengi ambao wako saizi, wako wengine wao wamesha ripoti shule, lakini wale ambao tunaongelea wako manyumbani. Kama hao ambao nimekuambia kwamba wako saizi police cell. We have two girls ambao wamefungwa ama wajefungwa, wamezuiliwa manake waliposha tohara. So unakuta kwamba mtoto mmoja kati ya hawa ni candidate. Na nimetokea tu saizi kwa polisi kuweza kudiscuss na wao kuweza kuona kwamba tutafanya namna gani watoto waweze kurudi shule, manake they're supposed to be in school, si ati wanafaa kuwa kwa cell because they've already testified. So I don't understand why a girl who's already suffered enough should be behind bars.
Okay. Utuambie changamoto gani ambayo mnakumbana nayo katika kukabiliana na visa vya tohara kwa mtoto wa kike na pia maswala ya ndoa za mapema katika kaunti ya Pokot Magharibi?
Tuna changamoto chungu nzima, aswa sisi kama wanaharakati wa grassroots, manake we are limited by resources, hatuna funding. Unakuta mara mingi unaitwa kijiji fulani kuja ongelesha watu this village, but in most cases unakuta kwamba hata una ile facilitation ya kuweza kufika pale. Hiyo ni changamoto moja ambayo tunapitia kama wanaharakati. Changamoto nyingine ni kule kwamba hatuje kubali kama jamii kwamba hii shida inatuumiza, yani hatuje kubali, hatujechukulia kwamba this is our problem, hatuje own hii shida ya FGM. We still making it look like ni shida ambayo ni ya wamama ama ni ya wanaharakati. The moment tutakubali sisi kama jamii ambayo tunakuwa affected pamoja na viongozi wetu na tuweze kuweka kama priority iside tunaset hata funding ya kuweza kucampaign, najua hii mambo itaisha, lakini in the meantime bado tuko na changamoto chungu nzima. That is why unaona kwamba despite all the challenge, despite all the work that's been done already, we're still facing issues za FGM. Yeah.
Kama ulivyosikia Mwanahamisi, ni kwamba wanakabiliwa na changamoto si haba katika kaunti ya Pokot Magharibi ili kudhibiti visa vya ndoa vya mapema na pia tohara kwa mtoto wa kike, huku ikizingatiwa kuwa asilimia kubwa ya wasichana wamekosa kwenda shuleni kutokana na ndoa za mapema na pia kupashwa tohara. Katika mila hii ya kuwapasha tohara watoto wasichana, inasemekana kwamba punde tu mtoto msichana anapopashwa tohara huwa anakuwa tayari kuweza kuingia katika ndoa za mapema, hivyo basi inaathiri pakubwa. Pia kuna ile sheria ambayo imetungwa hivi majuzi. Wakazi wa kaunti ya Pokot Magharibi bado hawajapata fursa ya kujua sheria hii kwamba ukimpasha mtoto wako tohara ama usiporipoti kwamba mtoto wako amepashwa tohara unaweza kufungwa kifungo cha miaka 2 ama faini ya shilingi 200,000. Pia wamewataka wakazi wa eneo hili, machifu na manaibu wao, utawala wa mkoa kuhakikisha kwamba watu ambao wako katika maeneo ya mashinani wanapata kwamba kumpasha mtoto tohara ama ndoa za mapema watakabiliwa na mkono wa sheria.